Unapata mpaka mademu wako desperate on extent, like, they give you room to shoot your shot.
So nje kuna freedom, uko na kiako time unaingia kwa nyumba ni wewe mwenyewe unajisikia.
Unataka.
Lakini hazilastingi for too long. Kwanza kuna kugombana juu hata nyi wote tu akili ni ile ile.
Lakini kwa nini watu waga wanafikia hapo?
Mi naona
Tuwekee microphone hapa tupate sauti nzuri.
saa zingine inaweza kuwa, mi naweza ona saa zingine ni peer pressure.
Peer pressure.
Wewe unaona utoke. By the way, wanalipiwangwa hostel huku. Mtu anabeba bagi yake aenda KC, amelipiwa hostel huku, hakai huko.
Na wazazi wake, lakini hakai huku.
Hakai, so yeye ameenda kuanza maisha. Alafu mzazi hatajua hukai hostel.
Ye mzazi anaona tu ni kawaida tu.
Eh, kumbe wewe ulishaolewa. Lakini hazilastingi for too long. Kwanza kuna kugombana juu hata nyi wote tu akili ni ile ile. Yani akili ni ndogo tu, hamta last for long. Lakini bado ni poa kujaribu.
Bado ni poa kutry.
Eh, lakini si kwangu.
Makomando best.
Eh, najaribu tu. Ikikataa pia ni sawa.
Bro, hivi unaona ni kwa nini watu wanakuwa single one week, second week wameoana huku shule?
Maybe sijui, okay, niseme ni do.
Pesa.
Ile like mzazi wangu, okay, sema niko na girlfriend, si ndio? Natuma do fulani, demu wangu pia anatuma do fulani. So like tunaweka hizo date pamoja, tunaenda kwa nyumba cheap.
Mnachanganya do ndo mwende nyumba cheap.
Yeah. Nyumba cheap, yeah. So like ukiangalia, okay, hostels si mbaya by the way, lakini so lingine ukiangalia venye lifestyle ya hostel iko, venye kuna rules mob na restrictions mob, so like si poa. So nje kuna freedom, uko na kiako time unaingia kwa nyumba ni wewe mwenyewe unajisikia.
Unataka.
Alafu pia story na food unacheki. Huko hakuna kupika.
Uko huku ndani hakuna kupika.
Hostels hakuna kupika. Alafu huko nje unafanya chenye unajisikia manze. Kupika nini. So like msee anachukua demu wake, anamweka kwa nyumba, anamwambia cheki do tulikuwa tunatumwa na wazazi, ulete kwa tunanunua food, tunafanya shopping ya nyumba, kitu kama hiyo. Alafu tunajisustain si wenyewe.
Lakini wewe unafikiria ni do pekee yake, kwa sababu kama ni do, si msee basi achukue tu pesa yake aende akapangishe tu kisingle room peke yake aishi peke yake. Mbona lazima aishi na mtoto wa mtu?
Wengine maybe ni mapenzi wengine.
Nyumba ni expensive.
Oh, okay.
Yeah. Wako deep sana into mapenzi.
Mapenzi imeshika, inabidi twende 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 tujaribishe mapema.
Imeshika ya. Kama mbaya mbaya.
Aha. Okay. Mrembo, kunaendaje? Hivi ni kweli kwamba hii wiki moja mtu anabaki single na baada ya hapo yeye amechukuliwa shule huko?
Kwa wale ambao wanapenda peer pressure, watachukuliwa wataoleka basi. Eh.
Lakini wewe sio wewe. Lakini ushawaona hao watu?
Ah, mi sijaolewa.
No, hao watu ambao wanaishi wawili wawili.
Sijaolewa. Eh.
Wow. Wow. Bro?
Na feel like wakija campus, unajua ukija campus inakupevua akili. So when they come here, they want to explore everything.
Kila kitu.
Unajua kuma relationships na exist. Yeah, so wanataka kuexplore, wanataka kuexplore mambo na relationship, mapenzi kidogo kidogo. So I feel like people, watu si single tena ama watu wanakuwa kwa sababu wanakuwa wanataka kuexplore mambo na mapenzi, mambo na relationships. Na kama like she said earlier, mtu akija hapa, sijui nimekuwa ni culture ama nini, like ukija hapa unapata hakuna mtu ako single, kila mtu ako na boyfriend, kila mtu ako na girlfriend.
Ya, hapa watu wako busy sana.
Asa, afu unajiuliza why me, like mimi sina boyfriend mbona? Unapata mpaka mademu ako desperate on extent, like, they give you room to shoot your shot.
Okay.
Wanataka boyfriend, like I need a boyfriend, like seriously, I can't be single, maybe loneliness, yeah. So ku explore, vitu kama like peer pressure, yeah, kama
So hapa hata kama hutaki wewe utatakwa tu.
yeah, utaingia kwa mapenzi, alafu wengine pia kama yeah, I think ni hizo, peer pressure, I want to explore, and then kuna wengine hapo wanapendana seriously. Unajua kuna true love huko, lakini sawa sijui mbona ina break at the end of the time all. Watu wanapendana, sema like watu wanapendana kiamu, watu wanapendana.
Kuna watu wanapendana kiukweli hapa. Mapenzi imejaa hapa.
Watu wanapendana mpaka like someone can do anything for anybody. So like, so unajua dem haogopi kuishi na boy, like yani watu ni wazima tu, like yeah, then yeah, mapenzi like I feel that one. Love, like watu wanapendana ile serious. So yeah, you can't be single. So ukisingle out mtu mwenye ako single pia mna mingle tu. So
Bro, na umeoa?
Okay, mi nilikuwa na dem but we broke up because she was demanding too much na mi napenda kuwa peke yangu. I love hanging around. Sa yeah, tuliachana tu naye. So sahii niko single and yeah, sitaki pressure.
Oh, okay.
Yeah.
Ah.
Yeah.
But bado uko available.
Yeah, of course.
You are ready to mingle.
Yeah, of course I'm available.
Awesome, awesome.
I'm available, yeah.
Guys, nimeshukuru sana kuongea na nyinyi.